Jana mchezaji wa Simba Dejan Jovic alitoa taarifa ya kueleza kwamba amevunja mkataba kutokana na mwajiri wake kushindwa kufikia baadhi ya makubaliano. Sasa mwajiri kushindwa kutimiza baadhi ya hivyo ambavyo vilikuwa vimeelezwa kama ambavyo Dejan Jovic alikuwa ameeleza, mwisho wa siku ndivyo ambavyo ikawa imekuwa, na tukawa tunasubiri taarifa ya Simba itakuja kueleza nini juu ya taarifa hiyo ya mshambuliaji wa kimataifa wa Serbia ambaye alikuwa anachezea Simba Dejan Jovic mwenye umri wa miaka 28 kutangaza kuvunja mkataba wake wa Simba ikiwa ni siku 53 tu toka ajiunge na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka mitatu. Simba yenyewe katika taarifa yake ambavyo imeweza kueleza kuwa itachukua hatua stahiki. Kupitia taarifa ambayo wameitoa Simba hapo jana, taarifa hii imeweza kueleza kuwa uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan Jovic ya kuvunja mkataba na klabu yetu, na hivyo na nukuu taarifa hii. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Okay, unaona sasa taarifa hiyo namna ambavyo inaeleza navunja mkataba. Mwisho wa siku Simba wanasema watachukua hatua stahiki. Mchezaji kaamua kutoa taarifa tu kwenye mitandao ya kijamii na kuvunja mkataba pasina kufuata hatua stahiki. Hao Simba wametangaza kuweza kuchukua hatua stahiki juu ya hiki ambacho amekifanya mchezaji Dejan Jovic. Tunaweza kusema kuna nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba? Navyofahamu mkataba huo unavunjwa kutokana na mazungumzo na si mchezaji mwenyewe kujivunjia mkataba. Lazima ukae pande zote mbili. Mwisho wa siku mchezaji kama anaamua kuvunja mkataba, manake kuna taarifa ama barua ya kuvunja mkataba na kueleza kukubaliana na vigezo vya namna ambavyo mkataba kuvunja mkataba vinaeleza. Sasa kwa ila Simba shindwa kuelewa limekaa vipi, lakini tusubiri kuona nini ambacho kitakuwa kinaendelea juu ya taarifa hii. Lakini ndivyo hivyo Simba wao wakisema kwamba watachukua hatua stahiki kutokana na mchezaji huyo kushindwa kufuata taratibu za kuvunja mkataba. Mwisho wa siku wanashangaa tu taarifa hiyo yeye ameitoa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Top Scorer 84, tagi zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kukaa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Na haya ni yale ambayo yanaendelea kujiri katika upande mzima wa kimichezo, nasi tupo tayari kujuza kwa wakati wote kama ambavyo inajiri kutokea katika maeneo hayo mbalimbali kwa uzuri kabisa. Tutakutana tena hapo baadaye kwa taarifa zaidi za kimichezo.